GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Nashukuru sana kwa kunipa fursa hii na mimi nichangie mswada huu, lakini katika eneo la sura 113 ya marekebisho ya ardhi. Kwanza nitaka nimtoe hofu Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, alafu ndugu yangu Mwilima, Catherine na Mama Sakaya kwamba marekebisho haya yana nia njema ya sura hii 113. Serikali imefanya kazi kubwa sana ya kupanga, kupima na kumilikisha kila kipande cha ardhi. Na kwenye bajeti hii safari hii mmetuongeza nguvu ya pesa na vifaa vya kufanya kazi hiyo. Na sisi wenyewe tumekuwa tunapewa fedha hata kwenye halmashauri. Mamlaka za upangaji halmashauri wamefanya kazi kubwa sana na tumeongeza nguvu hata kwenye kampuni binafsi. Lakini process ya kupanga na kupima, mwisho wake tunataka mtu awe na eneo lililo salama kwa kupata hati. Yaani process hii ya upimaji inakupelekea mwisho kwenye hati. Ukipanga ardhi na ukipima bila kuchukua hati hujafanya lolote. Hivi sasa ninavyokuambia Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumeshapanga nchi hii. Hivi sasa tuna vipande vya ardhi vilivyopangwa, viko surveyed, mchoro umeshakuwa umeshaidhinishwa, tumeshaweka na yale mawe 900,000, vipande 900,000 wenyewe hawajachukua hati mpaka leo kwa kipindi tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ukipanga na kupima, kuchukua hati ni hiari. Kwa hiyo mtu anakaa miaka 5, 6, sasa mpaka ule mchoro unakuja kuvurugika. Mamlaka za upangaji halmashauri wengine wametumia pesa zao kupanga na kupima, lakini yule aliyempimia hataki kwenda kuchukua. Hamna muda ambao unamwelekeza kwamba katika kipindi hiki lazima achukue ile hati. Ubungo tumefanya kazi ya urasimishaji kwa gharama za serikali, tumepima vipande 6,000, lakini mpaka leo waliokwenda kuchukua hati hawafiki hata 100. Kwa hiyo ndugu zanguni, hakuna process ya kupanga na kupima bila kumilikisha. Umilikishaji huu, kama tungekuwa tumemilikisha vipande hivi 900,000, tungekuwa tuna uwezo wa kupata zaidi ya shilingi bilioni 100 kila mwaka kutoka kwenye hivi vipande 900,000 ambavyo vimeshapangwa na kupimwa na kuwekwa kila kitu. Kwa hiyo mwenyekiti, hapa tunataka kuwapa ulinzi salama wa miliki. Tunaposema kupanga kila kipande cha ardhi bila umilikaji, mchoro peke yake haukupi usalama wa miliki yako. Kwa hiyo tunataka tuwahakikishie tu wananchi kwamba hapa tunashughulika na surveyed plots. Mama Mwilima, hatuji kwenye mashamba ya wananchi ambayo hatujaweka mawe, hatuji huko. Tunakwenda kwenye surveyed plots ambapo kila mwananchi ameomba kupimiwa. Mamlaka ya upangaji halmashauri zenu zimepanga, lakini hati ile ni hiari ya mtu kwenda kuchukua. Hawachukui ule mchoro. Baada ya miaka miwili mitatu, watu wanavamia, unavurugika, unatakiwa tena kuresurvey eneo lile lile. Kwa hiyo hii ina nia njema Mheshimiwa Spika. Tuwasaidie wananchi vipande vyao vya ardhi vipate hati, kwa sababu zile hati ndizo zinazoleta usalama wa hati zao, ndizo zinazokwenda benki kukopa pesa, sio mchoro ule na mawe yale ya kwenye site. Kwa hiyo tuwasaidie. Sisi hatuji kunyang'anya maeneo yenu ya mjini ambayo hatujayafanyia kazi. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumenunua vifaa vya zaidi ya shilingi bilioni 3.5, tumevisambaza kila mkoa, na tunaanza kununua vifaa vingine vya upimaji kusapoti halmashauri kwa ajili ya kuanza kupima na kupanga. Lakini ina faida gani kama unamwekea mtu mpaka mawe anayachungulia lakini haendi kuomba hati? Ina faida gani? Haimsaidii yeye wala haisaidii serikali. Kwa hiyo hii ni jambo lile lile, lakini tunataka tushirikiane ili kuhakikisha kwamba ardhi ya mwananchi inalindwa kwa kuwa na hati iliyo salama. Tufikishe mwisho, tupange, tupime, halafu tumilikishe. Kila mtu awe na ardhi iliyomilikishwa iwe salama zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kutoa tu hofu hiyo. Ina nia njema kwa serikali, tutapata mapato, lakini na ulinzi salama wa mwenye ardhi yake.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana.